So niliongelea kuhusu initiation ama kuingizwa katika ushirikina ukiwa katika hii makanisa. Mara mingi wanatambua kipawa chako. Mostly mapastors wale wanasimama kwa altar, anavaa hiyo pete. Hiyo ni pete ya uchawi. It is called hiyo pete huitwa a magic charm kwa ulimwengu ya ushetani. Unapata wanavaa hizi mapete za uchawi alafu wanakuja nazo kwa madhabahu. Mimi pia nilikuwa na hiyo pete. It's not the word of God. So the magic sword that the preachers are given, it is a symbol of we have accepted to sacrifice our own. During initiation, wanapewa magic wands. During initiation, wanapewa magic swords. Alafu wengine wanawekewa tattoo kwa mwili wao. So wanapata mkojo yake na inauzwa pesa mingi sana. Then hiyo mkojo ya hiyo all wanajipaka kwa mkono, and then wanatumia hiyo mkojo kuwekea watu mikono, watu wakianguka. I used that water once and I knew it is coming from mortuary, and I just used it to not to give people Holy Communion, but to sprinkle on people as holy water. Unaona wengine wanatumia kama spray. Unaona wakati unaenda kufanyiwa deliverance, unafunguliwa mdomo na kaka kaka, unawekewa maji ya mortuary kwa mdomo.
A very warm welcome on my story edition. This is the story of Pastor Mwaka, of which he is going to tackle about initiation in mega churches. My good name is Edith Nelima. This is Tales by Nelima. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. Karibu Apostle.
Asante sana, Mungu akubariki.
Yes, for those who are watching you for the first time, kindly introduce yourself.
Yeah. Now, my name's Pastor Edwin Mwaka. I'm born again, and I thank God for being here today to share my story and trusting that God is going to speak to your heart even as you listen to my story today. And today I'm going to talk about initiation in mega churches. So initiation ni kuingizwa katika ushirikina. Katika video zangu za kwanza kwanza nimeongea kuhusu uchawi katika makanisa kubwa kubwa, that is mega churches. Na simaanisha kwamba uchawi iko kwa makanisa kubwa kubwa peke yake. Kuna hata makanisa ndogo ndogo ambazo pia uchawi iko. Lakini mimi nilikuwa kwa makanisa kubwa kubwa sana sana. So nitaongelea sana kule nilikuwa, sababu huko ndiko nilikuwa. So niliongelea kuhusu initiation ama kuingizwa katika ushirikina ukiwa katika hii makanisa. Mara mingi wanatambua kipawa chako, wanakuangalia, wanajua kwamba uko na kipawa. So what they do, ushirikina ambayo hufanyika kwa hii makanisa ni kwamba wanataka kuvuta watu to wanaisemanga crowd pulling. Crowd pulling sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kama Mungu hawezi vuta watu, uchawi pia huvuta watu, ushirikina huvuta watu. Na mambo especially hapa Kenya, kwa mega churches hapa Kenya, uchawi ambayo inafanyika hapa Kenya imeigwa kutoka Nigeria na Ghana. Hayo ndio mataifa ambayo yanajulikana katika uchawi, Nigeria and Ghana. So mara mingi utapata hawa wachungaji, the so-called apostles, the way they call themselves, they travel to these nations, wanaenda kwa hii mataifa kwenda kupata initiation ya hali ya juu. Before they come back to Kenya, they have gone to To get powers, more powers kwa hii mataifa ya Ghana na Nigeria. Na wale ambao hawana pesa sana wanaenda hapa Tanzania. Hapa Tanzania kuna pia wachawi kalikali wenye wamejaribu kuleta uchawi sana, especially Tanzania. Tanzania kuna wahubiri hata wanajiita mfalme, wako huko na wamejiita mfalme kwa nini? Because wamejiingiza katika hali ya uchawi ya hali ya juu, uchawi wa hali ya juu. Kwa hivyo nataka kuongelea kuhusu how this initiation is done. Mara mingi ukiwa kwa hii makanisa, ukiwa unashiriki kwa haya makanisa kwa muda fulani, lazima wakujue, lazima wakujue we ni nani, wakujue kama we ni mtu ya kuweka siri, wakujue kama we ni mtu ambaye utakubaliana na mambo ambayo wanafanya. So wakishakujua hawatakuwa na shida na wewe. Kuna saa zingine tunaona rings ambao wachungaji wamevaa, wengine wanasemanga is a covenant ring. Wanaita hiyo rings majina nzuri nzuri sana, ama wengine wanaitanga apostolic ring. So kando na ile ring, ile pete ya ndoa, utapata kuna pete ingine kubwa. Hii ni kubwa na iko na kioo. Najua kuna watu ambao wanavaa hizo pete lakini hawana shida, hawajui, they are putting on ignorantly. But mostly mapastors wale wanasimama kwa altar, anavaa hiyo pete. Hiyo ni pete ya uchawi. It is called, hiyo pete huitwa a magic charm kwa ulimwengu ya ushetani. Magic charm inauzwa pesa mingi sana. Ni pete ambayo huuzwa pesa mingi sana. Kama ni pesa kidogo sana, it is 30 Kenya shillings, 30,000 Kenya shillings. 30,000. Hiyo ni minimum. Hiyo ni pesa ya chini. Lakini hii pete iko na masharti yake. Iko na masharti. Hii pete hauwezi tu kuvaa hivyo. Sharti la kwanza, kuna pete zingine lazima utaweza kutoa sacrifice for it to be effective. So utapata mhubiri amevaa hiyo pete, anahubiri akiwa nayo. Usiulize ni ya kazi gani, ni ya uchawi, ni ya kucast spell kwa washirika wake, kucast spell kwa washirika kwa wale ambao wamekaa chini yake. Hii pete saa zingine iko na sign, iko na sign ya Illuminati. Ukiangalia vizuri, saa zingine hii pete iko na nyota. Ukiangalia vizuri utaona nyota, na sio nyota moja, nyota mingi. So unapata mtu anajiita apostle ako na hiyo pete. Wengine wanadanganyanga sisi, wanasema it is an apostolic ring. Ni wapi kwa Bible ambapo tulionyeshwa kwa Bible verse yeyote ambayo mitume walivaa pete? Ni wapi? Where in the Bible? Which verse? Unapata wanavaa hizi mapete za uchawi alafu wanakuja nazo kwa madhabahu. Mimi pia nilikuwa na hiyo pete. Kazi ya hiyo pete ni kwamba inavuta watu. Wanasema eti attraction. You get attracted to people. That is magic, that is witchcraft, that is demonic, that is diabolic. Kutokana na nguvu za hiyo pete, you get attracted kwa watu. Watu wanakuwa attracted kwako. Hii pete inatumika na wafanyabiashara. Hii pete inatumika na wachungaji, mapastors. Mimi naongea juu ya wachungaji sababu hapo ndio niko na shida. Kwa nini utumie pete za uchawi kwa kanisa na wewe ni mtu ya Mungu? Kwa nini? I know of a man huko Dandora Ako na hiyo pete. So when I talked about that ring, alianza kudefend, akasema it is a covenant between him and God. Where in the Bible did God told us to put on rings so that tukue na covenant na yeye? These rings, they are demonic, they are satanic, they are evil, they are diabolic, and that is why I'm talking against them, because I have ever used them. So hizi pete, most of them lazima wasafiri waende kule Ghana wapewe, and then wakuje nazo. Sometimes wanavaa hizi pete wakati wanataka kuhubiri, hawavai kila mara. Na saa ile ako kwa madhabahu, utakuja akuwekee mkono na hiyo pete. Akikuguza na hiyo pete, akuwekee mkono na aguze mkono wako na hiyo pete, hautawahi toka hiyo kanisa. Hautawahi toka hiyo kanisa. Because it has a kind of a spell ambayo inakufanya unakuwa obsessed na huyo mtu, unakuwa obsessed na huyo mhubiri. Akikwambia ufanye chochote utafanya. Akikwambia utoe pesa yote kwa account umpatie, utatoa. Akikwambia utoe nguo utatoa. Like now we used to be in another church in Westlands, and it was the woman announced, the prophetess akatangaza kesha, akasema kuwe na kesha, and there were men there, about 12 men. And during the kesha, this woman could strip naked on the altar, Westlands, anatoa nguo zote, anaomba kwa madhabahu akiwa hana nguo. And it happened that she commands these people to remove their dress, and they remove. So hii pete inapatia huyu mtu power ya kukuambia ufanye chochote chenye atakuambia na utafanya. Atakuambia uuze nyumba yako na utauza. Atakuambia uende ufunge mpaka ukufe na utaenda ufast mpaka ukufe, because it is not your power any longer. Huyu mtu amechukua akili yako, amechukua mawazo yako yote. So chochote atakwambia ufanye, you will do, because kuna hii ring, the diabolic ring ambayo iko na spell ya kishetani, ambayo hiyo ring ndio wanatumia to control the lives of the people. Actors wengi huko Nigeria, that is the ring they use. That's why unapata actors wengi wa Nigeria hawaishi miaka mingi. They die young because they are in a covenant with the devil. They are in a covenant with the world of darkness. So they die young. So hii ring sio tu ring ambayo huyu jamaa ameweka, si pete tu, lakini hiyo pete iko na maneno ambayo iko na spells ambazo imeongeleshwa. So unaweza pata wakati anataka kwenda kuomba ndiye anavaa hiyo pete, na sio moja, kuna pete mingi sana. Akitaka kutoa sacrifice atavaa pete. Ukiangalia hiyo pete utapata iko na red red ndani. Akitaka kuua mtu atavaa pete iko na black black ndani. Akitaka kuattract pesa atavaa pete iko na gold gold color, golden color ndani. Akitaka tu asumbue watu washinde tu, akikuja kwake maombi anavaa pete iko na greenish ndani.
Hiyo ni ya kusumbua. Unapata wamama wanahama kwa nyumba zao wanaenda kuishi kanisa. Mama anakaa kanisa, Jumapili anakuja saa 4 za usiku ati ametoka church. Na anaenda kanisa kuanzia Monday mpaka Monday. Akiulizwa na mume wake, hii kanisa unaenda kufanya nini? We wacha mimi niombe Mungu wangu. Mungu wake ni huyo jamaa wa pete. Huyo ndio Mungu wake. Hawataki kuambiwa. Jaribu tu umention jina ya huyo pastor kwa ubaya, they can even slap you. Sababu they are under a spell. The ring has brought them under a spell. So initiation yenye hao wanafanyiwa ni kuvalishwa hiyo ring. Another one is the magic wand. Magic wand ni kitu inakaa kama fimbo. Saa zingine zimejikunja ni kama fimbo but imejikunja kama nyoka huku juu. That is called a magic wand. A magic wand is again a form of witchcraft ambayo ikikuwa kwa kanisa it casts spells on people. Spells juu ya watu waamini ya kwamba huyo nabii ndio nabii wa ukweli. Huyo ndio nabii utafuata maisha yako yote. I've read the Bible. Sijaona mahali Yesu alikuwa na fimbo. I've never come across that verse. Labda mkidrop kwa comment mahali hiyo verse iko. Nimesema Yesu si Musa. So utapata hiyo fimbo, the magic wand, utapata inainuliwa juu na watu wanaambiwa tazama hiyo fimbo utapona. And then watu wameoshwa akili. Galatians chapter 3, Paul akasema, foolish Galatians, who bewitched you? Na mi nasema, foolish Kenyans, who bewitched you? Unainua macho, unaangalia fimbo, eti ni fimbo ya Musa. Who bewitched you? Umerogwa. You are possessed. You are bewitched. So the magic wand, wakati hao wahubiri wanaenda kufanyiwa initiation, they are given the magic wand, the magic swords. They are given the magic swords. Hiyo sword ambayo wanapewa sio tu sword. They are being told go and sacrifice. So wakati wanakubali hiyo sword, they have accepted. They have accepted to sacrifice even humans, to sacrifice their wives, to sacrifice their children, to sacrifice their beloved one. Alafu anasema hiyo sword ni neno la Mungu. Kwa nini wasipewe neno la Mungu kwa Bible? Mbona wasipewe Bible? Sababu Bible ndio neno la Mungu. Kwa nini usipewe huyo mhubiri Bible ashike, alafu tuseme neno la Mungu? Eti wanampea sword, alafu anasema it symbolizes the word of God. Hivi wakati president anapewa sword, is it the word of God? No, it's not the word of God. So the magic sword that the preachers are given, it is a symbol of we have accepted to sacrifice our own. We have said yes to sacrifice. So during initiation wanapewa rings. During initiation wanapewa magic wands. During initiation wanapewa magic swords. Alafu wengine wanawekewa tattoo kwa mwili wao. Tattoo ya wanyama hatari hatari, tattoo ya scorpion, tattoo ya samaki. Kwanza ukiona mtu ambaye ako na tattoo ya samaki, dolphin, that one has been initiated to the submarine kingdom. That one is a princess or a prince in the marine kingdom. In the marine kingdom.
So that is initiation. Aya, altars zinafanyiwa initiation. In which way? Altars zinafanyiwa initiation like in places ambazo nimeona in Western, mostly in Western, ambapo niliweza kuona mchungaji wanachimba shimo, wanachimba shimo kabisa na inakaa kama kaburi wakati wanajenga kanisa, that is sasa ile wanajenga kanisa, so wanachimba shimo inakuwa kama kaburi, then wanachukua kondoo ambaye ni live, a live sheep. Why kondoo? Sababu kondoo wana target kondoo wa Mungu. Wale watu ambao wanaamini Mungu wanaitwa kondoo. So wanachukua kondoo akiwa live and then wanazika kwa hiyo shimo akiwa live, wanamuzika hata bila kumfunga,
Okay.
and then wanafunika mchanga kwa kondoo aliye hai, kiumbe cha Mungu, wanafunika mchanga. Kondoo anateseka huko chini. Kondoo kabla akate roho anasuffocate, kondoo anaumia, alafu wanajenga madhabahu hapo juu, wanajenga madhabahu hapo juu. Hiyo ndio vitu inafanyika kwa these mega churches, wanajenga madhabahu. So vile kondoo atakuwa anaoza, vile the maggots watakuwa wana increase kwa mwili wa kondoo, hivyo ndivyo members watakuwa wanajaa kanisa. So unaenda kanisa watu wamejaa, wamejaa kujaa, mnasema haki Mungu ametubariki. Ni uchawi. It is witchcraft. It is a spell ambayo inaleta watu pale. Na hiyo kanisa kutakuwa kunazikwa watu watatu kila mwaka. Lazima kila mwaka watu watakufa watatu kwa hiyo church. Kutakuwa utasikia kuna mazishi. Sometimes hiyo kanisa hawatangazi kuna mtu amekufa. Utasikia tu wazee wakikimbia kimbia huku na huku huku na huku, hawatangazi kwa madhabahu eti kuna mtu amekufa. Leaders ndio watajua tu kuna mtu amekufa. So unapata ya kwamba vile huyo kondoo aliteseka akizikwa pale kwa hiyo shimo, hivyo ndivyo watu wanateseka in that church. Watu wanateseka. Saa ingine ukikosa kwenda kanisa unaumwa, unaumwa, na ukienda kanisa unapoa. Ukikosa kwenda hiyo church Sunday mbili tatu nne, unateseka, unapitia shida mingi. Alafu ukiambia watu wanakuambia wewe uliwacha Mungu, uliwacha Mungu ndio sababu unateseka. If you go back to that church, mambo yako inakuwa sawa, because your spell imesema ukienda out of the church uteseke, ukirudi kwa church ukuwe na peace. So you need deliverance. So unapata hizo altars zinafenziwa vizuri, alafu anakuambia usikanyage hapo, don't step there. Wanafence, wanaweka mpaka chuma rails kuzuia watoto wasikanyage hapo, sababu wanajua ya kwamba mtoto yao akikanyaga pale atatolewa sacrifice, na wanaweka carpet za red, red carpet. Wakati niliongea hii mambo kwa video zangu mingi, niliona one of the mega church town, sitasema, jamaa alitoa sasa red, ninaona ameweka light blue, na light blue bado tunajua ni the spirit of submarine, submarine spirit, marine spirit, a marine spirit. So hata akiweka hiyo ya light blue tunajua, we still know. Unaona jamaa alitoa kabisa, but utaona red carpet na rails hapo hawataki ukanyage, na wanakuambia usikanyage hapo, hapo ni mahali patakatifu, usikanyage.
Mimi naamini true altar is your heart. True altar is your heart. When the altar is dirty, then the pastor is dirty. It's not about carpet. Carpet will never be an altar of God. It will never. So unapata mnazuiliwa, hapa ni mahali patakatifu, hapa ni mahali apostle anakanyaga peke yake, hapa ni mahali prophet wetu anakanyaga peke yake. It is because kumepewa instructions. Hiyo altar isikanyagwe na mtu mwingine. I know of an altar in one of the mega church I used to go. There was a lady who was assigned to wash this altar. She was the only one mwenye aliruhusiwa kuosha hiyo madhabahu. The only one, nobody else. So akawa anaosha hiyo madhabahu, anaosha hiyo madhabahu, and that lady after 3 years she died. They picked her sister, wakasema they are from priesthood family. So they picked her sister to continue washing the altar after her death. The sister again started washing the altar. She washed the altar, washed the altar. After 3 days, the 3 years, 3 years, she again died. Mpaka watu hawakuwa wanajua. People were shocked. How comes sister ya huyo alikufa? How comes huyu sasa tena amekufa? So people started questioning. Little did they know the altar is dedicated to the devil, and the devil is taking sacrifices for himself. Now, nataka kuongea juu ya handkerchief. Tumeona handkerchief sana. Tumeona mara mingi wakati watu wanaimba, especially vijana wakiimba praise and worship, wako na handkerchief. So handkerchief hiyo is another thing ambayo watu hawajawahi jua. I used to have a Nigerian pastor, a Nigerian prophet ambaye alinieleza kuhusu handkerchief hapa Mihango. That handkerchief ambayo unaona inashikiliwa kwa microphone, inarapiwa vizuri kwa microphone, alafu unafikiria ni ya kutoa jasho. Sio ya kutoa jasho. Hiyo handkerchief, huyo jamaa amelala na msichana na lazima akuwe virgin, amewipe. You know, these demonic churches or demonic people, they believe that damu kutoka kwa virgin is sacred. It is so powerful. It is a covenant. Because a virgin should be broken by her legal husband. But these demonic pastors, they are instructed to sleep with virgins to defile them. After they have defiled them, they use the handkerchief to wipe the substance. And then the same handkerchief, they use it to hold the microphone. So unaona mtu anashika microphone na handkerchief eti ni ya kutoa jasho. Uongo, tumejua sio ya jasho. Unaona watu ya praise and worship wanarukaruka na handkerchief na handkerchief, wanarukaruka kwa madhabahu wakitingiza white handkerchief, wakitingiza white handkerchief. Ni za uchawi, diabolic. Halafu hao watu ya praise and worship wanaimba kwa madhabahu, alafu anashika sehemu zake za siri. We know that. Uko kwa kanisa takatifu la Mungu, kanisa lenye watu wanaomba Mungu ya ukweli, watu wanaabudu Mungu, unashika sehemu zako za siri ukiimba. Ah! Demonic. That is witchcraft. I know why you are doing that. Holding the private part, touching the private part while singing, it is a spell, casting a spell on the lives of the people, so that people will never leave that church. And they train even young men to do that.
They train them to do that. So unapata ya kwamba these practices tunaona kwa kanisa, and then you should ask yourself, I love what the Bible says about the Berean disciples. When they were told anything by Apostle Paul, they went to investigate. Why do people do this? Why do they do this? They did not just do things blindly. They went to investigate. They went to investigate. So, initiation is done in many ways. Like wakati mnaekea mkono, unapiga nduru, unaanguka chini pale, you are already initiated. Whether ulijifanya ukianguka chini ama ulianguka chini ya ukweli, you are being initiated. You are being initiated. I know of one substance ambayo wanaenda kuchukua kule Tanzania. There is a place in Tanzania where they go and get mkojo ya owl. Huyu bundi, huyu ndege anakaa kama paka. So wanapata mkojo wake. That is the only bird that urinates. So wanapata mkojo yake na inauzwa pesa mingi sana. Then hiyo mkojo ya hiyo owl wanajipaka kwa mkono, and then wanatumia hiyo mkojo kuwekea watu mikono, watu wakianguka. I'm told that hiyo mkojo ya owl ukijipaka kwa mkono na uwekee mtu, lazima ataanguka. Unapata wamama wanapiga nduru, wanalia ai, sababu anaona hiyo ndege, anaona hiyo sura ya hiyo ndege. So anapiga nduru, alafu nasema ni mapepo tunatoa, toka kwa jina la Yesu, toka. Kumbe huyu mama, it is the devil that has caused drama. Huyu mama aone hiyo sura to attract people, kuonyesha pastor is very powerful. Pastor is not powerful, he's a witch. He's a witch. So once you fall down, you roll from one ground to another, you are getting initiated. You are getting initiated. Uko Mwamuto, uko Wangige, they are using the same technique ya hiyo mkojo ya hiyo mnyama. They use it to make people fall down. So I want to continue with the things to do with mortuary water now. Mortuary water is now another technique ambayo inatumiwa kwa hii makanisa. Mapasta wengi wanaenda kununua maji ya mortuary kwa waganga, kwa mortuary attendants. Kwa mortuary attendants wanaenda wananunua hiyo maji ambayo inaosha maiti. Maji ambayo inatumika kuosha maiti wanaenda kununua. They buy it from the mortuary attendants. They buy. Then hiyo maji inakuja inaitwa eti maji takatifu. Wengine hata wanaenda as far as kudanganya ati hiyo maji imetoka Israel. So hiyo maji inakuanga haijatoka Israel, imetoka kwa mortuary. Then hiyo maji wanakuja nayo wanaichanganya na ile juice ya kutengeneza Holy Communion, alafu wanalisha watu hiyo maji. Ukikunywa hiyo maji ambayo inatoka mochari, ukunywe as Holy Communion, haki ya Mungu hutawahi toka hiyo kanisa. That's why kuna makanisa ingine ambayo kutoa mtu kwa hiyo kanisa ni rahisi kufufua maiti arudi aishi kuliko kutoa huyo mtu kwa hiyo church. Ni kanisa ambayo mtu anakuwa very staunch. Kwa nini wanatumia maji ya mochari? They believe that kama vile maiti amekufa, ako serious. Unajua maiti akikufa anakuanga serious. Hata kama alikuwa anapenda nyama ya kuku na amekufa, na umwambia aisee, Kuna nyama ya kuku hapa, amka tukule. Hata amka. Hata kama alikuwa amependa pesa, umwambie amka aisee, kuna pesa hapa, shika milioni 1, hawezi amka. So vile maiti ako serious na shughuli yake ya kukufa, they believe ya kwamba wakati wametumia maji ya mochari, members will be very serious in that church. Na kweli ina work. Kuna kanisa members are very serious. Hata wakipata pastor yao on top of a woman, they will still defend him vibaya sana, hata wanaweza kukuua.
Hey.
They are very staunch in that church. Very staunch. Very staunch. They are a dead staunch in that church. You can never shake them anywhere. They believe in that man more than the way they believe in God. Because wamekunywa maji ya baraka. Sio baraka, ni maji ya mochari. Wameikorogewa, wakapewa as Holy Communion, wakakunywa. So wanakuwa very staunch in that church. Kama vile maiti ako very serious kwa kifo chake. So anybody mwenye atahusikana na hiyo maji will be very serious in that church. Na hizi siri sio rahisi. Hizi siri I got them after a very long struggle. I wanted to understand why this is happening. So utapata ya kwamba wengine wanaitanga hiyo maji holy water, wanamwagia mwagia watu eti holy water. Ingine inakaa kama ash, imesiagwa siagwa, imekaa kama ash, naekewa kwa uso. I don't want to talk about that so much because I know I will bring myself into trouble. But many things that are inahusikana na ushetani ya mochari inafanyika kwa makanisa. So unapata ya kwamba eti wanasema hiyo ni maji matakatifu na inatengenezwa inakuwa kama Holy Communion ama meza ya Bwana, alafu watu wanashirikishwa, wanakunywa hiyo vitu, wanakula hiyo vitu. You should not be in a hurry kwenda kwa kanisa na unapewa hiyo vitu unaanza kukula sababu uko na appetite ya kukunywa soda. My friend, you will bring yourself into trouble. Once you unajihusisha na hiyo vitu, once unajihusisha na hiyo Holy Communion, what will happen ni kwamba utapata, kijihusisha, utapata ya kwamba you become staunch in that church. Abnormal, unakuwa na ile abnormal staunchness yenye hata ukipata nini kinafanyika kwa hiyo kanisa utatetea. So watu wengi sana ambao wanafanya kwa mortuary, they can come out and tell us if what I'm saying is wrong. You will hear them talking about this. Pastors go there to buy this water from the undertakers. And some of this water inawekwa hata kwa chakula, kwa food. Especially kama kuna chakula kimepikwa kwa kanisa, they add this water. This water is called holy, so it should be used anywhere. So mambo kuhusikana na maji, it is very, very, very dangerous. Mambo kuhusikana na maji ni dangerous sana. I know of churches in Mombasa where kuna mochari kwa kanisa. Yes, kuna mochari kwa kanisa. And you wonder mochari inafanya nini kwa kanisa? Ni hiyo kazi ya maji. Na utapata ya kwamba watu wengi hawajui, hawafunguliwi macho kuelewa ya kwamba hii maji inatoka wapi. Hawataki kuuliza maswali. Kwa nini tunauziwa? Kwa nini tununue?
Inatoka wapi? Imefanyiwa nini kabla itufikie? If you discover hiyo maji mahali imetoka, you will never buy that water. You will never, never, ever buy that water. So the moment, nini kitafanyika wakati unatumia hii maji? Ukishakula hiyo Holy Communion ambayo iko na maji ya mochari, lazima, Mungu ni mwaminifu sana, lazima utaota, lazima utaota na maiti. Lazima at a point utaota ya kwamba kuna maiti amelala na wewe.
Maiti.
At a point utaota ya kwamba kuna makaburi unatembea ndani. At a point utaota ya kwamba kuna mtu amekufa mnazika. At a point utaota ya kwamba kuna mtu unaona akikufa. So hizi zote ni signs za kukuonyesha ya kwamba kile ambacho umekuwa ukiona ama umekuwa ukifanya kwa hiyo kanisa ni mbaya. So lazima maisha yako itakuendea vibaya. Utakuwa unaota na manyoka. The moment unaenda kwa kanisa unakula Holy Communion ama meza ya Bwana, then unakuja unaanza kuota vibaya. Never go to that church again. It's a sign. Mungu amekupatia ishara ya kwamba umekuwa initiated. Mungu ni mwaminifu sana. When you are initiated, he will show you. He is a faithful God. Atakuonyesha kwamba umekuwa initiated kupitia kwa ndoto. Atakuonyesha. Utakuwa unaamka asubuhi unasikia mwili yako ni kama imekaliwa na kitu siku mzima. Utakuwa unakaa kwa nyumba unaona roho yako inashtuka. Unasikia roho inashtuka, asifu roho inataka kutoka. Ujue ya kwamba umekuwa initiated. Ujue ya kwamba umekuwa initiated. So ukikuwa initiated, kuna njia mingi ambazo Mungu atakuonyesha ya kwamba you have been initiated. Through dreams, through your instinct. Unaona umeenda kwa kanisa tu, instinct yako inakwambia usikule hiyo Holy Communion, wacha kaa hapa, wacha kwenda. That is instinct. So you don't force yourself to show yourself you are a holy. Wacha niende nikule, I am also holy. You are taking yourself to problems. So that holy water, as they call it, holy water, it is very, very dangerous to you spiritually. Life is spiritual. Life is spiritual. Unaweza kujiingiza kwa shida, ujiletee mapepo ambayo hata mchungaji gani hawezi kukukomboa. So it is very important for you to think and pray before you can partake of that so-called Holy Communion. So hizi makanisa, if you fast, I still repeat, fasting, 3 days fasting. 3 days fasting is very powerful. Don't wait for pastor kuja kuambia fast. Just fast. Take time and fast. Take 3 days fast and pray. Utaona huyo pastor amekuchukia. Like us, we used to hate people who fasted. Like there was a lady in my church. I will mention her name because I know I'm mentioning her for good. She was called Lois. I hated this lady. She used to be in my church. And those days alikuwa na fast sana na alikuwa anaomba. One day alikuja akaniambia, "Pastor, nimeota ukiwa uchi, hauna nguo." I told her hiyo ni mawazo yako mbaya. That is what they tell people. Hiyo ni mawazo yako chafu. But it was true. Nilikaa chini nikasema, guy, huyu msichana ameshajua I am involved in witchcraft. She has known because she told me, nimekuona ukiwa uchi pastor, ukiwa uchi kabisa, na ni wewe niliona. Because she was fasting a lot. Utaona ukienda kwa makanisa, like kuna kanisa nilienda huko Dandora, wanakuambia don't fast. Don't fast. Una fast nini? Don't pray. God has prayed for you. Jesus has prayed for you.
Jesus has fasted for you. Ukisikia makanisa kama hiyo, toroka. Run for your life. Those are churches that are demonic. Kanisa ile ambao wana discourage watu kuomba, it is a demonic church. It is a diabolic church. Naona mtu anahubiri kwa kanisa anasema eti mahubiri ya grace. Anahubiri anasema ya kwamba tumesamehewa, eti we are forgiven dhambi tulitenda jana, we are forgiven dhambi tunatenda leo, and we are forgiven dhambi tutatenda kesho. That is a demonic church. That is a diabolic church. We are saved by the grace. My friend, these are what demonic churches are preaching. Once saved, always saved.
Yeah.
Ati hata kama I had another one, alikuwa anasema ya kwamba alikuwa kwa kanisa ingine hapa, sitaki kutaja jina, alikuwa anasema eti hata nikilala na mwanamke, sio mimi nalala na wewe mwanamke. I am forgiven. It's not me who is doing it. Demonic, satanic teachings. Mafundisho ya kishetani ya kuencourage watu kufanya dhambi. Alafu unasikia mtu anasema ati don't fast for me, don't pray for me, I don't need your prayers. You don't need to pray all the time. Unaomba unaomba mpaka macho inakuwa red kama mwenye unavuta bangi. Hizi churches ni za mashetani. Ukisikia kanisa kama hiyo, toroka. Ukisikia kanisa kama hiyo wana discourage maombi, run for your life. It is a satanic church. It is a demonic church. Just run for your life. Alafu kanisa ile unaenda, watu wanashinda tu wamecheka. Pastor anachukua kaverse pale, anasoma, anachekesha watu. That is a comedian. That is not a pastor. And that is a comedian and is not only a comedian, but is a demonic pastor also. Because they are told you should not tell people about sin and you should not tell people about repentance. Make people happy. So unapata unaenda kanisa, watu wanacheka, alafu na pastor anasema tu vituko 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 kwa Bible, watu wanacheka, watu wanacheka kama huko Dandora. Hii mapasta ya Dandora. Demonic pastors, satanic pastors. Eh? They have been advised by the devil. Go and do that. Just make them happy. Let them forget that they are sinners. Let them forget. Make them laugh. So pastor anakuja kwa kanisa anachekesha watu, alafu anasema ati power, ati Mungu alikutumia sana. Si Mungu alikutumia, ni shetani alikutumia. Mungu hakukuja kuchekesha watu. Mungu hakuja kuchekesha watu. In fact, unacheka na injili ambayo somebody died, somebody carried the cross, somebody suffered. You are making fun out of the gospel that somebody suffered, somebody shed his blood, somebody was in tears, somebody was in pain, somebody was on the cross, hanging on the cross naked, shedding blood, and you are making fun out of that, making fun and na kutengeneza vichekesho kwa Bible. You are a satanic pastor. We have to tell you that. If you are in such a church, run away. Run away for your life. A church is a place of power. It's a place where people should come and get healed. It's a place where people should come and get delivered. It is not a place where people come and make jokes with God. Alafu anakuambia vile walienda kuchukua anointing kwa kaburi ya mhubiri fulani. Where is it written in the Bible? That is what we used to do. You go to the grave, you collect power there, you come and then you come and demonstrate the power of darkness. Watu wanaanguka kwa church, then you say eti Mungu alikuwa hapo. It is demonic. Eti mfuko ya mtu alikufa long time ago, you still have it. Na unatutolea ushuhuda and then you want us to be happy about that. Na mifuko ingine mpya mpya imekuja nzuri. These are things that we used to do.
Nasikia mtu anahubiri kuhusu mtu mwenye alikufa, vile alikuwa anointed nini, hata wengine wanaenda kwa, waliposikia mhubiri mkubwa amekuja town, wanaenda kulala kwa kitanda ile amelala, eti ndio wapate powers. All these things, hata Reinhard Bonnke alisema it is demonic. What the pastors of Africans are the African pastors doing, it's demonic. Reinhard Bonnke alipoenda Nigeria, a pastor alienda akaulizia hoteli yake yenye alilala, akaambia huyo attendant, hii kitanda msioshe, msioshe malazi, wache ikae hivyo. Reinhard Bonnke alipomaliza kuhubiri one week, that guy went and slept on that bed. Ati anapata powers. Where is it written? These are things that pastors are doing which are evil, and people should open their eyes. People should come out of diabolic churches. People should come out of these churches ambazo zinatumia uchawi. People should come out of them. Ukienda kanisa usikie uko na woga hata ya kusimama kutoa ushuhuda, that is a demonic church. Just run away. Sometimes Mungu anatumia instinct yako to warn you, but you don't know. You don't know. So I'm here to warn people, and I'm here to tell people that time has come that we need to know these things. The Bible says whatever is spoken in the secret shall be exposed on the rooftops. That is what we are doing. We are exposing everything that is hidden in secret and speaking it openly to the people so that people should run out of these churches and make their life safe. Kanisa inaweza kukuletea shida kwa maisha yako. Shida kubwa sana. Shida kubwa sana. Especially if you don't know the power that they are using. Especially the churches wanasema they are powerful. Unasikia pastor anasimama anatoa ushuhuda kwa madhabahu, anasema watu walicheza na mimi, wengine wakakufa. They want you to fear, wanakuuzia uoga. Wanakuuzia uoga so that uogope, ushrink, ukunje mkia kama uko nayo. Because these people, they know that ukishanunua their fear, ukishanunua uoga yao, they will tell you anything they want to tell you, and you will buy into it, and you will be able to do whatever they want you to do. Because they know that they are taking advantage of your fear. Fear ndio imefanya Wakenya tuumie. Don't touch my anointed one. The Bible says, don't touch my anointed one. Na huyo anointed one ni msharati. Huyo anointed one ametia msichana ya mtu mimba. Alafu don't touch the anointed one. Let God himself deal with the anointed one. Let me tell you, siku za mwisho hakuna kitu kama hiyo. Hakuna ati apostle simameni huku. Kwanza hawa wanajiita apostle ndio watakuwa kuni ya kuchoma wale wengine. Eti apostle simameni huku, bishop simama, hakuna siku kama hiyo itafika. Sisi wote ni watoto wa Mungu na tutasimama mbele za hukumu kuhukumiwa equally. Na most of the people who will go to hell are these ones ambao wanatuambia they are apostles, they are bishops, they are what, they are doctors, yet they are thieves. Kuna hata wezi wengine wako kule America walichukua certificate yangu. You thieves. And they call themselves bishops. If you will still be a bishop, return my certificate. You are a thieves.
How did that happen?
I know you will watch, I know you will watch this.
Alichukuaje certificate yako mchungaji?
Alichukua certificate yangu ya church. Kanidanganya tu, acha niende na hii certificate, nitakualika ukuje kuhubiri Amerika. Kumbe ananidanganya. Na ni bishop. Na bibi yake Jezebel. Because if you are a man of God, you should not lie to people. You should not cheat. You are supposed to be straight. So hizi vitu tunasema, as I conclude, I just want you to know that they are happening and we need to be very careful. We need to ask God to help us and we need to pray. If you want to know that the church is right, fast, take 3 days, fast, pray. And once you pray, The glory that will be upon your life, hiyo utukufu ambayo itakuwa juu ya maisha yako itatingiza huyu mtu wa giza, na ndio utaona hata kukaribia, hata kukaribia hata kidogo. So I think that is all. I'm through, and I believe that you are going to check on your life. Your spiritual life should be very high, and your intelligence, your spiritual intelligence should be very high. Wacha tu kudanganywa, wacha kudanganywa ati eti leta shilingi 30,000 twende tuvunja madhabahu kwenu. Huyu ni mtu ako na njaa, anataka pesa. Wacha kudanganywa, unaenda unapeana 30,000 eti wanavunja madhabahu. It is not written in the Bible. There is nowhere in the Bible where we were asked to break the altars of the devil using money. It is prayer that breaks the altars of the devil. Fasting and prayer, not money. Money cannot break any altar of the devil. So don't be deceived. Ati usipotoa fungu la kumi eti unaenda jehenamu. Where is it written? Kama fungu la kumi ndio inafanya watu waokoke, Yesu alikuwa anakuja kufanya nini? Walevi hao wote ambao wamebarikiwa wanaendesha magari, wanatoa fungu la kumi wapi? Where do they give their 10%? So wacha kudanganywa na vitu fake fake, wacha kudanganywa na uoga mbalimbali, unaogopa, unatoa. Hawa ni watu wanataka pesa, wapelekee pesa, wajenge manyumba zao nzuri, wapeleke watoto wao shule nzuri nzuri, waishi maisha nzuri, na wewe unaishi maskini, huna chochote, wanakupita na magari kubwa kubwa na matumbo kubwa kubwa, na wewe unakaa maskini tu hapo, na ulipeleka pesa yako yote kwa kanisa, ukapeleka, ukauza nyumba yote, ukapeleka kwa kanisa, eti napelekea apostle anibariki. Wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa ati you want to bless the man of God? Which man of God? These are sorcerers. In Kenya we are very few true men of God, very few. 99% ni sorcerers, wakora, wezi, wanyang'anyi, magaidi. Wengine wameenda kujificha huko Amerika. Magaidi mtupu, wakitoka Amerika wakikuja wanakaa kama malaika. Wanaongelea kwa mapua, hawajui kwa nini wazungu wanaongelea kwa mapua. Wazungu huongelea kwa mapua kwa sababu mapua yao ni kubwa. Wewe mapua yako ni kama firimbi, unataka kuongea kama mzungu. Wazungu wanaweka kikombe chai nusu kwa kikombe kwa sababu mapua ya mzungu ni kubwa. Akiweka chai ijae kwa kikombe itaguza mapua ichome. We mapua yako ni ndogo, unaweka chai nusu kwa nini? So you pretend, you do things which are copying people and you don't know why they are doing what they are doing. Sorry, I didn't want to talk about that. That one is a story for another day. But mine is to tell you, beware of sorcerers in the church, witchcraft in the church, and beware of Holy Communion. Hii Holy Communion wanaweka kwa mabana kila mahali, ati kuna Holy Communion, mtoke Nairobi mwende mkunywe. Endeni mkunywe maji ya maiti. Thank you. God bless you.
Hey, mchungaji, I don't know. Hey, today you are so fiery. Wow. Hii nayo imeweza.
Amen.
Imekuwa kali, so educative. Hata mimi nimesoma jambo kama Wakristo. We. Hii ni kali. Mchungaji, before we wrap up, I just want to ask you this one question.
Yes. Yes.
Umesema kwamba ulikuwa huko, ulikuwa unavaa rings.
Kabisa.
Maybe ilianzia wapi tu kwa kifupi tu, na pia hii story unasema ya maji ya maiti na Holy Communion mliwahi tumia?
Na mimi nimevaa ring. Nilipewa ring na pastor mu Nigeria. Sitataja jina lake, but alinipea ring nikiwa Mihango na akaniambia it is a ring of attraction. Na kweli I had a very big church. I think I had a church ambayo ilikuwa na 300 members. It really attracted members. I used that ring. I used it to attract members. Mambo ya mochari tunatuma watu ya mkono. Watu ya mkono unatuma, unamwambia ndio uniletee maji. Myself, I've never gone to buy that water from mortuary, but you send people who are having connection na the undertakers in the mortuary. Those are the people you send, and then they bring the water. It is there. If you want, you just go and they are there. Kuna watu ya mkono.
Ukiwaambia unataka maji ya mochari, although kuna conmen pia kwa hiyo, but kuna wenye wako real wanakuletea maji ya mochari kabisa, then unaweza tumia kwa kanisa kama unataka.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so I used once, eh? I used that water once and I knew it is coming from mortuary, and I just used it to not to give people Holy Communion, but to sprinkle on people as holy water.
Mm. Mm.
Unaona wengine wanatumia kama spray. Unaona wakati unaenda kufanyiwa deliverance, unafunguliwa mdomo na kaka kaka, unawekewa maji ya mochari kwa mdomo yako.
Mm. Mm.
It is too, too bad, eh?
Mm.
Na spray too bad.
Mm. So you used to spread that water.
As we used to, you just spread on people, or mtu akisumbua sumbua sana, you kaka kwa mdomo yake hiyo.
Mm. Yeah.
Anameza hiyo mnaonanga kwa TV.
Yeah, that is what. Yeah.
Yeah, so ni hivyo.
So akisha meza ume
So umekuwa staunch sasa, unakuja na ushuhuda za uongo, but at least utaona ndoto mbaya.
wow. Mm. Mm.
Like me, when I used to do that, unapata mtu anakuja anakuambia, "Pastor, niliota nyoka, niliota nyoka inaniswallow."
Mm.
So you tell you, "Ah, hiyo ni mawazo yako, hiyo ni maneno yako, ni muoga, but you know ni hiyo maji, because lazima kuna kitu itafanyika ambayo ni strange kwa watu.
Mm. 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 Mm.
Naona? So don't underrate these dreams.
Mm. Mm.
Ukienda tu church na uote ndoto mbaya, run away for your life.
Mm. Mm.
Run for your life. See?
Mm.
Very important. Yeah.
So umesema kitu ambacho kitasaidia Wakristo ni maombi.
Ni kufunga na kuomba.
Because if you are prayerful, yeah, those things will not affect you.
No shortcut. Yeah. Hao watu wenye wanataka shortcut ndio wanakunywa maji ya maiti. Because unataka vitu ifanyike kesho.
Mm.
So utakunywa maji ya maiti.
Mm.
Because unataka vitu ya haraka haraka.
Mm.
But if you want things from God, fast and pray. Yesu alisema fungeni na muombe.
Mm. Mm.
Yeah, you will get. If you fast for 3 days and you are serious na ujifungie kwa nyumba, you will get what you want.
Mm.
Me, I use fasting and I get many things.
Mm.
I just fast and pray and I get whatever I want.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
And maybe a quick one for maybe pregnant women who are willing to seek God, what should they do? Because sometimes first,
For pregnant woman, I'm sorry, because even the Bible says, woe to those who will be pregnant during those days.
mm, mm,
But they need to pray also.
yeah,
It's not necessarily they fast, but they can pray without fasting.
but they can pray. Mm,
They can take time to pray 2 hours per day, 3 hours per day, and be very keen on the dreams.
mm, mm,
Dreams are very important because God, I normally tell people dreams is like a mirror.
mm, mm,
It reflects to you what is happening in the spiritual and in the real life.
mm,
So sometimes when you dream, you don't take it for granted, because if you pray and you dream, like what the one of the big church, I used to have a man, I am praying for a man who came from that church, ambaye alikuwa anafanyiwa hivi.
mm, mm, mm,
He used to dream that nyoka inakuja inaingia kwa mdomo yake na tumbo yake inafura.
mm,
And in real life, tumbo yake ikaanza kufura. In real life.
mm,
So I was called to go and pray for this man.
mm,
And then as I was praying for him, I asked him to tell me the dreams he normally have. Akaniambia about the snake ikiingia kwa mdomo.
mm,
Then I asked him, when I was praying, God told me, God showed me hiyo spray.
mm, mm, mm,
Nikamuuliza, umewahi sprayiwa kwa mdomo? He exclaimed, akasema, "Guy, that is true.
mm,
I went to another church in town na nikasprayiwa kwa mdomo.
mm, mm,
Nikajua hiyo ni maji ya mochari." So I started praying and destroying that power, na nikatengeneza a true holy communion now.
mm,
I gave him, he vomited black things.
mm,
And this man is still recovering.
mm,
We are still praying for him and he is yet to recover fully.
mm,
Right now tumbo imeanza kurudi.
mhm,
So please don't take your beloved people to these churches and wanasprayiwa hiyo maji ya maiti yake.
mm,
It is very bad. It's very bad, Nelima.
mm, mm,
Don't please tell people to stop, yeah?
mm,
Because this drama ya miujiza sijui nini nini nini, 99% it is demonic.
mm,
It is satanic.
People should be cautious about the dreams.
Yes. People should be very conscious about the dreams. Because if you have a bad person, God will have to reflect that person in your dream. Even me, if I am bad, you will go and sleep and you will dream that you are sitting next to a snake. So you will know, hi guy, why am I sitting next to a snake? Because if I am doing evil things behind the scene, it must reflect to you. It must reflect to you.
Lakini mchungaji, ndoto ina mambo mengi.
Yes.
Unaweza ota mambo ambayo yalipita. Unaweza ota kuna mtu tu anaota mambo ambayo amefanya tu mchana, na kuna mengine ni spiritual. So I think people, kuna watu ambao understand ndoto ambazo ni spiritual na mambo ambayo ni ya kawaida.
So that one is very simple. When you pray, when you fast now, let me go back to fasting. If you fast 3 days, 4 days, and you pray, I'm telling you, the dreams you will have, zitakuwa spiritual. Like that Matthew chapter 4. I don't know if you have ever read Matthew chapter 4 about Jesus. When he fasted, the Bible says Satan came to him. How was Satan coming to Jesus? The Bible has not told us that Satan came to Jesus during the day or during the night. The Bible is silent, okay? But how did Jesus communicate with Satan? Probably it could be when he was sleeping. You see? So, because when you fast, the spiritual world opens up. That is a must, whether you like it or not. When you fast, the spiritual world will open up to you. You will be able to see your life like in a screen like this. You will be able to see. If there is anything that is not right, you will be able to see it as in a video. You will see your life because the spirit world has opened. The first thing that happens when somebody fasts is the spirit world opening to this person. So you will be able to know what is happening in the spiritual. Because life is spiritual. Life is spiritual. So you will be able to know exactly what is happening in the spiritual. Kama kuna mtu anakuroga, you will see. Utaona kabisa in the spiritual. Like my wife, that's a story for another day. When we were looking for a baby, my wife alikuwa na miscarry sana. She used to miscarry 4 times. So we decided to fast. And we fasted for 4 days. And as we were fasting, she saw a snake. A snake was coming to enter her private part. A snake. And then she saw me coming with a very big stick. I smashed that snake. I killed it. And then she woke up and she told me immediately after fasting. She told me that dream. She said, I have seen you killing that snake. It is dead. And she conceived.
What?
The following week, she dreamt God telling her, you will have a baby. Call this baby Nathaniel. We got the name of the baby. And right now, she conceived, she gave birth. The baby is Nathaniel.
Wow. That is your second born child.
Yes, my second born.
So you have 2 children.
I have 2.
Glory be to God.
So you find that when you dream that you have killed your neighbor, you're not your neighbor, your enemy, it is what will happen in the happens in the physical.